Katika kitabu cha Zaburi 125 kuanzia 1 kuendelea, Biblia inasema wamtegemea Mungu ni kama mlima Zayuni ambao wakaa milele na hautatingizika kamwe. Na ya kwamba inaendelea kusema jinsi ambavyo milima inazunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Na ya kwamba fimbo ya udhalimu haitapata nafasi kwenye fungu la wenye haki. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, ningekuomba ukaweze kumtegemea Mungu. Na ninatafakari vile ambavyo mlima huwa unakuwa. Mimi ninaelewa mambo ya mlima. Nimewahi kuona mlima, ya kwamba huu mlima hautingiziki na unakaa milele. Na ya kwamba ninatafakari vile ambavyo utakuwa wewe kama mtazamaji wangu wakati ambapo utamtegemea Mungu 100%. Wacha hii mchezo yenye watu wanafanya. Leo uko kwa Mungu, kesho uko kwa mganga, kesho kutwa uko kwa mchawi, kesho ingine umewekwa irisi. That is nonsense. Tegemea Mungu kwa magumu, kwa mapesi, kwa mazuri, na utakuwa kama mlima Zayuni. Na ya kwamba jinsi ambavyo milima inazunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Utazungukwa na Mungu. Mungu atakuzunguka. So inamaanisha ya kwamba ajali haitakupata, mipango ya waovu haitakupata, ajali, biashara yako itasimama. Kwa hivyo ninakuomba ukaweze kumtegemea Mungu 100%. Tuache hii mchezo. Wapendwa, tuache mchezo. Unapata siku hizi hata mtu ni mtumishi wa Mungu, lakini anajichanganya kwa mambo ya irisi, kwa mambo ya uchawi, ushirikina. That is nonsense. Ya kwamba mtegemee Mungu 100%. Amini Mungu 100%. Soma maandiko. Ukiwa mtu wa kusoma Biblia, hautadanganywa. Wengine tumeweka tumaini letu kwa wahubiri. Hau, mhubiri ni mwanadamu kama wewe. Pastor ako pale akuguide, lakini sio ya kwamba kukuamulia vile ambavyo utakuwa kwa maisha. Kwa hivyo mtegemee Mungu naye atakupigania.